We are going to read today a little bit more.
Tutaenda tuko tunarukaruka,
We are going to jump.
tutakuwa tunarukaruka mafasi,
Yeah, we'll be jumping some verses.
lakini malengo yetu ni kwa ajili tunasema juu ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu.
But our main topic, we are talking about die and resurrection of Christ.
Kwa hiyo tunaanza Mathayo.
We are going to start with Matthew.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 27.
Matthew chapter 27.
Tunaanza mstari wa 27 hadi 31.
We are going to start by 27 verse up to 30, 31.
Na tutaendelea polepole kidogo tena tunaruka.
And we are going slowly, then we're going to jump.
Tutasoma 45
We are going on 45
mpaka 65.
up to 65.
64, okay.
Up to 6, 4, 6, 4.
Alafu tutaendelea kidogo kidogo pole pole.
We are going slowly by slowly.
Hii ni mafundisho
This is a teaching
kwa ajili ya Pasaka.
about Passover or East.
Okay.
Let us read Matthew 27. We are going to start by 27 up to 31. English, I have a French version.
Then Pilate's soldiers took Jesus into the governor's palace. All the soldiers gathered around him. They took off Jesus' clothes and put a red robe on him. Then they made a crown from thorny branches and put it on his head. And they put a stick in his right hand. Then they bowed before him, making fun of him. They said, "We salute you, King of the Jews." They spit on him. Then they took his stick and kept hitting him on the head with it. After they finished making fun of him, the soldiers took off the robe and put his own clothes on him again. Then they led him away to be killed on a cross. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama utaweza ukasomea Wafaransa nao.
Okay, let us read in French. The Bible says this. Matthieu 27, 27 jusqu'à 31. Les soldats du gouverneur conduisirent Jésus dans le prétoire et ils assemblèrent autour de lui toute la cohorte. Ils ôtèrent ses vêtements et les couvrirent d'un manteau écarlate. Ils le tressèrent une couronne d'épines qu'ils posèrent sur sa tête. Et ils lui mirent un roseau dans la main droite. Puis, s'agenouillant devant lui et lui riant en disant, « Salut, roi des Juifs. » Et il cracha encore sur lui, prenait le ressaut et frappait sur sa tête. Après s'être ainsi moqué de lui, ils ôtèrent le manteau, lui remirent ses vêtements et l'amenèrent pour les crucifier.
Ndipo askari wa waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorium, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamuvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake.
Amen.
Wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamuvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Amen. Tunakaa
You may have a seat.
hapa, tunakatakata tu.
As you just see, we just cut in short.
Yaani tukikamata mzuri mzuri habari ya kuzaliwa au kuteseka kwa Bwana Yesu Kristo mpaka gisa alifufuka,
If we can just take the whole story, how Jesus Christ was born, the time of he was in trouble and until that he rose up.
Tutakamata verse chapitre 26 na gisi tutakuwa mu verset 28, njo tutaona gisi alichukuliwa na gisi alikufa na kufufuka.
And we can start by chapter 26, 27, 28, that we see how Jesus Christ was suffering, died, and rose up.
Ndio maana tutaenda polepole katika hali ya kurukaruka juu hatutaenda kusoma vyote.
And that is why we are going slowly and we are going to jump verse by verse because we can't read all.
Histoire munaijua tayari.
And all of us, we know the history already.
Alafu hapa baada ya yeye kuwa na wanafunzi wake,
Because here I say that after him being with his disciples,
anawaambia Bwana, mimi nitasulubiwa,
he was telling them how he's going to be sacrificed.
mmoja wenu atanisaliti,
One of you is going to betray me.
mmoja ambaye tunachangia naye sahani atanisaliti,
The one that we are sharing the same plate is going to betray me.
mmoja ambaye wa msiri yangu atanisaliti,
One of my secret people is going to betray me.
huyo ataniuzisha mimi.
The one who is going to sell me.
Iliingia kama confusion na kati na bango,
And it was like a little bit confusion among them.
wakaanza kujiuliza,
And they start asking by themselves,
nani katikati na biso
who is going to do that among us?
oyo akoki kosala makambo ya mabe ndenge wana?
We're going to do bad thing like this.
Nani mpenza akoki kosalire ekipe na biso?
Who is going to mess up our team?
Amen.
Amen.
Bayebaki te ke Satan aza na kati na
They didn't realize that Satan was among them.
omoni bokozala na ekipe mobimba,
You know, you can have a big team
esika Nzambe aza na bato na ye,
where God has his kids.
Satan mpe azangaka bato na ye te.
You know, devil doesn't lack one of them.
Ata na lingomba ya bato ya basanto,
Even if among the holy people,
Satan alukaka moto moko
the devil will be looking for someone.
oyo akosali.
The one who's going to mess up.
Bayebaki te ke na kati na bango Juda azalaki,
They didn't know that among them Judas Iscariot was there.
aza na mission kaka,
And he has a mission.
azotala 12 na bango te,
He was not loose on all of the 12.
aza na probleme na basusu te,
He didn't have problem with others.
aza na probleme na maître.
He has only the problem with the master.
Omoni, tokozala ata na kati ya ekipe ndenge nalobaki,
You know, as I said, we can be in the team.
moto monguna atalaka kaka nani moto aza fort na katikati.
You know, the enemy always tries to see who is powerful among the team.
Soki ndoki aza na kati ya famille,
You know, even the witch is in the family.
atalaka nani oyo likonzi ya ndako,
He just sees the one who is powerful in the family.
nani oyo aza na makoki ya kosalisa famille,
He just looks the one who has that power to help the whole family.
mutu wana nde balingaka kokweyisa.
That is the person that they always look to make down.
Amen.
Amen.
They just been looking for that one.
Omoni nalobaka na famille na ngai,
Always I just say about my family,
toza na kati ya mokili,
we are in the family, we are in the world.
tozotambwisa elongo na bato mosusu,
We are leading other people and we are working with others.
tozosala misala na bato mosusu, bino bana bozotanga na bato mosusu,
Kids, you are learning with other people.
me na katikati ya bato wana
But among those peoples,
bango nyonso te baza bato.
all of them, they are not human beings.
Basusu baza basatan, baye na forme ya kimutu.
Some of them, they are devils. They just take the human flesh.
Aza na katikati na bino po aluka, aza na mission na mutu.
He's among you because he's just looking for someone.
Na mutu wana aza nani? Oyo aza na étoile ya Nzambe na kati na
And he's looking for someone that has a star of God.
onde mission yango wana
That is his mission, to pull down.
wetufe. Haleluya.
Amen.
Jésus alobaki,
Christ said,
bino nyonso bozali awa,
all of you here,
naponaki bino, naponaki bino,
I chose you,
naponaki mpe Satan moko aza na kati na bino.
but I chosen even one devil among you.
Nasalaki ba mistake te,
I didn't make a mistake,
me nayebaki ke akozala.
but I knew that he will be there.
Omoni biloko mosusu ekomaka po Nzambe akokisa mokano na ye.
Other things happen so that God will do his will.
Tu ne peux pas l'empêcher.
You can't stop God's will.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu akasema,
Jesus Christ said,
nimewachagua ninyi nyote,
I just chosen all of you, but among you there is a devil.
lakini kati yenu kuko shetani. Wakati tunaona hapa kwenye tunasoma
As we can see what the place where I finished to read, that they just come to pick up Jesus Christ.
eti wamemchukua Yesu, wamemkamata, wamempeleka kwa Pilato.
And they took him to Pilate,
Hapa kwenye walipeleka Praetoria.
the place they call Praetoria.
Praetoria ni nyumba ya kifalme, nyumba ya Kilawi,
Is a palace.
ndio banaita Praetoria.
Is that they call Praetoria.
Wakampeleka Praetoria,
They took him to Praetoria.
wanamuweka pale,
They put him over there.
wanaanza tafuta nini tutasema juu yake.
And they try now to found the false accusation against him.
Naona mtu kama akikuchukia, kuko watu anakosaka kitu cha kusema, lakini anaanza kutafuta.
When somebody hates you, he'll try to find what kind of accusation going to put against you.
Okay, ngoja tuseme kama alifanyaka hiki.
Let us say that he did this.
Oh, hapana, hiki hakitakuwa na kilo.
This word will not be powerful.
Acha tuseme hii.
Let us try this.
Na kila kitu chenye kiko fondé
And everything that is founded,
itaonekana hadharani.
it will be shown lively.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Unajua kitu kimoja cha kilinifunza hapa,
There is something that told me from here,
aseme wale wale wenye kumsulubisha,
that those people who've been mistreating him,
wale wenye wanamtesa,
the people that was making him to suffer,
wenye wanamtafutia na makesi ambayo hakufanya,
the one who's looking false accusation against him,
wanakuya sasa wanamwabudu mwanamke.
that they come and kneel before him.
Jambo mkubwa wa Wayahudi.
Oh, salute the master of Jews.
Amena.
Amen.
Jamani, katika dunia hii
Hey, in this world,
hapa kuna nifunza kitu.
this one teach me something.
Haiko kila salamu inakuwaka Nzuri.
It doesn't mean that every salute that is good.
Kuko heshima ingine ya kukuloga.
There is other honor that is there to destroy you.
Mtu anaonyesha kabisa jambo papa, jambo papa, kumbe iko na kusaliti.
Some will come, hey, hello sir, hello sir. That you don't know that is betraying you.
Amena. Hiyo ni sinyali ya kusema eh bana, eh bana, njoo huku.
Amen. It seems that is a signal to show, hey, he's the man, he's the man.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mumethali
In Proverbs,
kuko vesi inasema hivi, utakapomsalimia mwenzako kwa sauti kubwa asubuhi mapema sana, ubarikiwe, ubarikiwe, ile salamu inageuka kuwa laana.
that there is one verse said, when you are greeting someone early in the morning in a loud voice, be blessed, be blessed, that greeting tend to be a curse.
Amena. Njoo Biblia hii.
That is the Bible.
Ubarikiwe.
Be blessed.
Ubarikiwe baba.
Be blessed, Father.
Mtumishi wa Mungu ubarikiwe.
Oh, man of God, be blessed. No, no. No, no.
Wakati mwingine unaangalia sasa, bwana, koma kwa jina la Yesu, koma.
And sometimes I say, hey, I rebuke in the name of Jesus Christ. I rebuke you.
Acha niwaambie habari moja.
Let me tell you some stories.
Matendo ya Mitume 16
Acts 16
mstari wa 16
and 16:16.
inasema habari ya mama mmoja
It's talking about a certain woman.
alikuwa anatawala mwile village.
She was ruling in her entire village.
Alikuwa ni mchawi kabisa wa kutegemea.
And she was a great witch woman.
Na katika uchawi wake alisaidia government kupata pesa.
And according to his witch, her witch, sorry, she was helping the government also to get something.
Roho wa Mungu akaongoza watumishi wa Mungu Paulo na Sila wakaenda kuhubiri katika ile mji.
And the Spirit of God lead Paul and Silas to go and preach in that village.
Alafu ule mama alikuwa kila asubuhi au kila saa 9 anaenda, watumishi wanaenda fasi ya mkutano, anakuya karibu yao. Watumishi wa Mungu hao, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Watu wanapita.
And her behavior was that every 3 p.m. she was going where there is the servant of God and start kneeling down. Oh, there's a servant of God. They are servant of God. They are servant of God.
Kesho tena wanapita, ule mama anakuya tena. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wanahubiri Injili.
The next day it will be the same.
Watumishi.
The servant of God, servant of God, they are preaching the good news.
Kesho tena, kesho yake tena, njoo wale wanahubiri Injili, watumishi wa Mungu. Paulo akasema hata hii kitu hiki hakiko roho wa Mungu. Huyu haiko roho wa Mungu.
And now, because it was like now her daily routine, and Paul said, This one is not the Spirit of God. This is a stranger.
Hii ni pepo.
This is a bad spirit.
Sasa angalia vile shetani anafichama ndani ya maneno fulani yenye inaonesha kama ya Mungu, kumbe anafichama.
See now how the devil is hiding by himself behind the word of God to believe that is the word of God, since it's not that.
Ndio maana nasema hivi,
That's why I'm saying this.
inabidi kuchunguza. Haiko kila mtu njoo wa kukutilia mikono, haiko kila mtu njoo wa kusema akubariki, haiko kila mtu njoo wa kukuya usikia vyenye atakwambia ase ana ni mtumishi.
Mungu, alisoma Biblia. Attention.
And that is why I'm warning you, please, it's not everybody that can put hand on you. Because you don't even say, oh, he gonna bless you, whatever, but you don't know he's not.
Zela naloba yango na lingala malamu.
Let us say in a good way in Lingala.
Na mokili oyo
In this world,
basali ya Nzambe ya fake baza ebele.
there is a lot of fake servants of God.
Bakoya balobi, ah, Nzambe alakisi ngai
They will come and say, oh, Lord has shown us you are going to be blessed.
okopambwama, yo mpenza, yo likonzi ya famille,
You will be the head of the family.
yo mpenza Nzambe alakisi ngai oke mosika.
You are the one that God revealed that you are going far.
Akoloba ebele ya makambo
He will going to talk a lot of things.
nyonso wana ezolakisa malamu, maloba malamu.
It's just only about good things.
Alingi ozala pene na ye, asise oyo oza na
You know what he's looking for? He wants you to be close so that he can take everything from you.
na ntango akoloba yaka napambola, natie yalo loboko napambola yo.
That is the time that I go, hey, come, I want to put hand on you. I need to bless you.
Okanisi eza loboko ya mapamboli, nde eza loboko ya démon ezokotisa yo mpenza na libulu, malédiction plus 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 plus.
You will think that, oh, this is the time to be blessed. But you don't know that when he just put his hand on you, he just bring all the curse. He's putting the curse in you that he said, plus, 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 plus.
Obanda kobondela, kosambela
You've been praying
ata deux fois par jour,
even 2 days, twice a day.
mais okomi ata mbala moko ekomi makasi mpenza kosala.
But you find yourself even a single one is become too hard for you.
Ozokende malembe malembe ntina kufa.
You are going slowly until that you die.
Na kati ya lisanga ya bato ya Nkolo,
Among the kids of God,
Satan alukaka motu na ye
the devil will be looking for one person
mpo akweyisa bato ya Nkolo.
so that that person should mess up all the team.
Il faut tosala angele.
We must be careful.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Awa toza na kati ya kufa na Jésus,
Now we are talking about how Jesus Christ was dead.
bazwi ye, batie ye na praetori,
They took him to Pretoria
babandi kosala makambo mabe contre Jésus,
and they are starting doing bad things against him.
babandi kobeta ye, kogifler ye.
They start beating him, slapping him.
Mokonzi ya bakonzi akomi neti mowumbu.
The King of Kings, he became as a slave.
Haleluya!
Amen.
Mpo na yo na ngai,
Because of you and I.
unajua inakuwaka mzuri uingie mjaribu, usiione mbele.
It's better to be in temptation, but don't see.
Basi kwambia se kutakuwa hivi na hivi, ni unaviona jinsi itapita.
Don't prefer to be told that you are going to pass about through this and this and happen.
Amena.
Amen.
Bikufikie tu, utasema basi vinafika, Mungu atanisaidia, kwa sababu ukiviona mbele roho itauma.
It's better to just come direct than to see it or to know it before, because if you know it before, your heart will be held.
Yesu yuko katika mlima wa Mizeituni,
And Christ was in the mountain of
anaomba Mont Olivier.
Olive, no, Olive Mountain. Olive Mountain.
Wakamshushia picha gisi atapikwa,
They revealed him all the picture about how he's going to suffer.
chungu inamuingia,
He became so sad.
anaomba, Baba, kama vinawezekana hivi vitu visinifikie.
And he prayed, say, Father, if it may be good, this door should not happen for me.
Haiko kila mtu ndiye ataweza akakubali hivi vitu vimufikie,
Because it's not everybody who allow this to happen for him.
kwa sababu kukufa juu ya mtu mwingine,
Because dying of somebody else,
kukufa juu ya tatizo lako,
dying for somebody's problem, dying for my problem,
kukufa juu ya tatizo langu. Leo tuko tunajipiga kifua,
today we have looked at ourselves that we are done.
lakini sio kwa uweza wetu.
But it's not because of our will.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Kuko mtu alifanya kazi.
There is somebody who's been working for that.
Kama leo tunaishi, kama leo tuna amani, kama leo tunahubiri Injili, kama leo watu wa shetani wanazuiliwa kwanza wasifanye vitu vyao,
If today we are living, if today we have peace, if today we are preaching the word, if today people of Satan, they are blocked to do their work,
ni kwa sababu Injili ingali inahubiri,
it's because we are still preaching the good news.
Injili ingali inafanya kazi.
Because the good news is still working.
Na isingekuwa kufa kwa Yesu Kristo,
And if it was not to die for Christ,
isingekuwa kuja kwa Yesu duniani,
if it was not to come of Jesus Christ on this earth,
hivi vitu visingekuwa.
that thing should not happen.
Haleluya.
Amen.
Shetani alipotawala mwanadamu,
When the devil starts now leading human being,
anatawala kiumbe special cha Mungu.
he starts leading the special creator from God.
Aliona kabisa kama hiyo mimi nakomesha kabisa na Mungu hebu anamkomesha.
And he was thinking that now, I messed really I did a good mess up with God.
Sikia Injili kama ilivyoandikwa na Yohana anasema 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
As the Bible says in John 3:16 that
aseme akamtoa mwanawe wa pekee
for so God loved the world that he sent his begotten Son,
ili kila mwenye atamwamini
for everybody who believes on him should not perish, but have everlasting life.
asipotee, ili apate uzima. Sasa mtu anatoa kitu ambacho kiko special.
God has given that was special.
Na Pasaka, maana ingine ya Pasaka ni kutoa.
He offered a special. The other way, the other meaning of Passover or is to give.
Na unapana, unatoa kitu cha kiko special.
And you are giving what is special.
Na aliyetoa kitu special kwanza ni Mungu kutupatia Yesu.
And the one who offered the special was God himself to give us Jesus Christ.
Na ametuonesha mfano wa kusema kama na sisi tupate kufata hii nyayo.
And he just showed us a good example so that we should follow the same way.
Wakati Mungu aliona kama hawa watu wenye mimi niliumba wamepotea, wameshindiliwa chini,
And when God thought that the people that I created by myself, they are now out, they are perished,
aliorganize ili apate namna ya kuokoa hiki,
he organized so that he should find how to get those people,
jinsi ya kukomboa wewe na mimi.
how to save you and I.
Ndio maana Yesu alikuja.
That is why Christ came to us.
Wakati shetani anajua kama mimi namaliza hapa mambo,
When the devil knew that I just finished,
mimi namaliza kabisa na kata,
and really I just done, nothing will happen again.
Mungu anasema njoo mwanzo.
But that was the time that God said, now this is the beginning.
Wewe mwenye unajivuna sasa, mimi nakuja sasa nikuonyeshe kama wewe hauko kitu.
Now you devil who's making proud of yourself, now I'm coming to show that you are nothing.
Na ule mwenye ulikamata sio wako, ni wangu mimi.
And the one that you capture is not yours, it belongs to me.
Unaona, unajua kama
You know that the place of the devil is in the hell.
Na wakati anakaa kuzimu,
And when he's in the hell,
sio kwamba anatulia,
it doesn't mean that he's happy.
roho yake inauma.
You know his heart is hurting.
Kuona vile wewe na mimi tunaenjoy ndani ya Yesu Kristo.
To see how you and I, we are enjoying in Jesus Christ.
Na wakati anaona hivyo, roho yake inauma.
And when he just sees that, he's feeling bad in his heart.
Kazi yake
Because his work
ni kutafuta wewe usirisi uzima wa milele.
is to look you so that you should not inherit God's kingdom.
Na kwa sababu anajua uzuri ambao uko ndani yake,
Because he knows the goodness of heaven.
ndio maana alifunga watu wote,
And that is why he blocked people.
hata watumishi wa Mungu ambao walikufa wanaikala kule, anawafunga kule,
And even the servant of God who passed away, they were blocked.
anawaambia hakuna kwenye mtaenda, tutabaki na nyie huko.
Was telling them, you are not going nowhere, you're going to remain here.
Anatuma mapepo yake katika wanadamu, awaangamize wanadamu katika kazi mbaya, juu wamkute huko ndani.
And he would be sending the devil spirit to the earth so that the devil spirit should get in human being when the human being passed away, so that they should find him there.
Wakati anafanya kazi kama hiyo,
When he's doing that job,
anaona kabisa kama hakuna msaada wa wanadamu,
and he knew that there is no any help for human being.
hakuna msaada mwanadamu hata nusurika hapa.
And for this time, a human being will not be released.
Mungu iko mbinguni kwake, mimi niko hapa, nitahukumu na mimi hapa, hawa hawawezi enda basi.
And God in his heaven, God in his heaven is what the devil is saying. And I'm here now, I'm going now to make them suffer, people who are here.
Ilibidi intervention ya Mungu,
Now it was the time to God to intervene.
ndio maana alimtuma Yesu.
And that is why he sent Jesus Christ.
Na Biblia inasema hivi,
And the Bible said this.
tunasoma verset
27.
pale pale tulisema
27. No, not so.
no, tuko mu Mathayo.
Matthew 27.
Mathayo 27, tuko mu 45 jusqu'à
27, we are going on 45, 45 up to
34. 64.
45 up to 64. Let us read in the name of Jesus Christ.
Amen.
At noon, the whole country became dark. The darkness continued for 3 hours. About 3 o'clock, Jesus called out loudly, "Eli, Eli, lema sabachthani." This means, "My God, my God, why have you left me alone?" Some of people standing there heard this. They said, "He's calling Elijah." Quickly, one of them ran and got a sponge. He filled the sponge with sour wine and tied the sponge on a stick. Then he used the stick to give the sponge to Jesus to get a drink from it. But the others said, "Don't bother him. We want to see if Elijah will come to save him." Again, Jesus cried out loudly and then died. 51. When Jesus died, the curtain in the temple was torn into pieces. The tier started at the top and tore all the way to the bottom. Also the earth shook and rocks were broken. The graves opened, and many of God's people who had died were raised from the dead. They came out of the graves, and after Jesus was raised from death, they went into the holy city, and many people saw them. The army And the soldiers guarding Jesus saw this earthquake and everything that happened. They were very afraid and said, "He really was the Son of God." Many women were standing away from the cross, watching. There were the women who had followed Jesus from Galilee to care for him. Mary Magdalene, Mary the mother of James and Joseph, and the mother of James of John were there.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Ilikuwa tatizo kidogo. Ningesema 54.
I should say 54,
Oh, hakuna shida.
but there is no problem.
Hapa tunaona habari ya gisi Bwana Yesu anakuwa sasa wameshamshika tayari,
And now we just see how Jesus Christ was already captured.
wamemupeleka
They took him
mahali ambapo panaitwa fuvu la kichwa,
the place where they call Golgotha,
Golgotha. Huko amalizie maisha yake,
so that he should die.
watimize lengo lao.
They should make sure that their mission was done.
Walijua kama wakati tutamsulubisha,
Because they know that the time that we make him suffer and after pass away, everything will be done.
akiisha fariki mambo inakwisha, injili inakwisha, hakuna tena kingine cha makelele.
And the good news will be finished.
Kwao injili ilikuwa makelele.
You know, for them, the good news was only chaos.
Amena.
Amen.
Yesu amekufa msalabani.
Jesus Christ has died on cross.
Hapo tunaruka, tulishaacha venye alisema Eloi na mengine na mengine, tunakamata vitu special.
We just jump, we don't see what he said. We just get on the special word.
Biblia inasema saa 6 ilipoenea,
What the Bible says, at
saa 6
12,
kulikuwa giza kuu,
at 12, all the earth was dark.
giza kukatanda, giza dunia nzima.
That it was dark everywhere.
Gisi tunaona tuko wakati wa jua kali, lakini giza ikaingia.
You know, as we can see that is sunny, but just look that it became dark.
Watu wakaanza kuwaza na kuona, huyu alikuwa mwana.
And now people, they start saying, really he was the Son of God.
Hivi vitu hatuyawahi kuviona.
Because we never think things like this happened before.
Jua kati kabisa,
You know, at this time, the sun to run away.
jua kati, jua kati,
The sun, it was at noon, but the sun was become dark.
alafu kunakuwa giza,
And now it's very dark.
hatuyapata kuona.
We never see this before.
Haleluya!
Amen.
Watu wakaanza kurudisha
And now people, they start thinking,
huyu mtu alikuwa mtu.
oh, this man was truly the Son of God.
Kuanzia saa 9, kuanzia saa 6 mpaka saa 9
The Bible said that from 12 to 9 p.m.,
Yesu alianza fanya kazi kuzimu kabla habayamutoa mumsalaba.
Jesus Christ was starting now operating in hell before even took him from the cross.
Yesu anaanza pika shetani kuzimu na habayamutia mumsalaba.
Now Jesus Christ is starting beating the devil.
Angali mumsalaba,
His body is still on the cross.
yeye iko kuzimu, iko na twanga, iko na pika, iko na ponda
He's there in the hell. Yeah, he's beating. He's beating. He's beating.
ile minyororo yote
All the chains
ambayo alikuwa anafunga wana wa Mungu, ambayo ilikuwa inafunga watumishi wa Mungu, akafungua yote na akawaondoa.
that he was keeping, he was keeping God's kids. He started now breaking all the chains. And he took them from the captivity.
Aliyejiona kuwa shujaa
The one who was looking that strong
akaonekana makaa.
Called a winner.
Inabidi upigane, inabidi upigane, na sio kupigana tu,
You have to fight. You have to fight. No, it's not only to fight.
pigana ushinde.
You must fight and win.
Na kama unashindwa na vita,
And if you fail,
hautaitwa mshindi.
you are not going to be called a winner.
Haleluya!
Amen.
Mungu aliangalia,
God just look,
nani nitatuma
who am I going to send?
mwenye atamaliza kiburi cha ule mtu?
The one who is going to destroy devil's proudness.
Acha mimi mwenyewe naenda,
Let by myself go there.
mimi naenda.
I'm going by myself.
Wakati nitafika kule, ataniona mimi muumba wake.
When I'll be there, he will see me as his creator.
Amena.
Amen.
Unajua wewe haukukuwa pale,
You know, you will not be there.
mimi sikukuwa pale, lakini roho wangu alikuwa pale.
I wasn't there, but my spirit was there.
Roho wangu alikuwa pale.
Your spirit was there.
Kulikuwa majido,
That it was, you know what you call a judo.
kulikuwa makumi.
There was box.
Unajua kuko mchezaji mmoja wa filamu alisema, nitakupiga ngumi za kila rangi,
Huh? There is one, what you call move maker that said that I will give you all kind of box, the box that have different colors.
nitakupiga mangumi ya kila rangi.
I will beat you box with different colors.
Haleluya! Yaani hizo ndio ngumi zenye shetani alipigwa kule chini.
It seems that is the box that the devil has received.
Unajua mkiswahili kuna kuwaka modele moja, wakikupiga judo modele moja mtu anaanguka banaita karongo,
You know, in Swahili there is a word, okay? You know judo? Judo.
banakupiga
Judo. But they say we no, they write judo. What do you call it? Karate?
okay, piga karate ase karate, ndio anaita karate. Acha tu piga tu.
Yeah, okay. Hold on. There is karate and there is judo. Okay. So when they give you a judo, that there is different judo.
Amena.
When they give you judo and you just feel, you know, you feel like something, you know, that they said is what?
Amena, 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 amena.
Karongo.
Nisaidiane pale. Unajua mukarate
You know, in karate,
kuna kuwaga maetape mingi,
there is different step.
kuko kung fu na kuko karate na kuko
There is kung fu, judo.
nani mukarate nasema kuko ba self defense bo kuko ma departement mbalimbali,
There is different department. There is kung fu, there is karate, self-defense.
kuko vitu mbalimbali.
There is different thing.
Sasa hapa shetani chenye alipataka yeye
And now, and what the devil has received,
alipigwa karongo.
he got a karongo.
Unajua mtu akianguka karongo kisa anaangukaka, yaani ukipigwa hivi utu tumiguu twape tunapanda hivi aka aka njo kanapiga huku kusima hautasimama.
You know that the way devil was beaten, Christ beat devil. Instead of devil to, you know, when they beat you, most of the time you have to fall down, you have to stand maybe by your bottom. But he didn't start by that. He started with his head. And that they said that they call karongo.
Amena.
Amen.
Na mnajua kama akili ya mtu yote.
And as you know, all human intelligence is here.
Sasa kama ukipiga hapa kusima basi
Brain is here. And if really you can set your brain down, you are gone.
shetani wakati alisikia ya kwanza inaanguka, ya pili asema beba vyako baba, beba beba beba.
And when the devil, he got the first one, he's down. The second one, sorry, sorry, take your thing, take your belongings.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndio maana anawaambia sasa mapepo mtoke.
And
Kabila toka, toka, toka.
that was the time, hey, evil spirit,
Na zinakimbia.
and run away.
Amena.
Amen.
Unajua kama zile nguvu tunazo,
Do you know that we have that power?
zile nguvu uko nazo,
Do you know that we have that power?
zile nguvu uko nazo, lakini haujijui.
Do you know that we have that power? But the problem, you don't know yourself who you are.
Amena. Uko na zile nguvu kwa sababu wakati anafufuka
You have that power. Because when he rose up,
anasema nimepewa mamlaka yote
he said that I've been given all powers
duniani na mbinguni.
in heaven and on the earth.
Ile mamlaka anakupatia wewe, ananipatia mimi.
And that power, he gave it to you and to me.
Wale wote wenye wangeozea mule kuzimu kule chini,
And all those people who should remain in hell,
Biblia inasema ilipoenea saa 9
the Bible says, when it was at 9 p.m.,
unaanza kucha ile wakati,
at that time when now the darkness was going,
aseme wale wenye walifungwa kuzimu, watumishi wa Mungu ambao walifungwa na shetani kuzimu, walianza onekana.
all the people, the servant of God who was captured by the devil for many years, they start being seen.
Watu walianza kuona Elia huyu, Elia huyu,
They start, oh, that is Elisha.
Musa njoo ule Musa njoo, sijui fulani njoo huyu, sijui fulani Enoke njoo huyu.
Oh, that is Moses. Oh, that they start just see them.
Wakaanza kubaona mu Yerusalemu.
And they saw them in Jerusalem.
Haleluya.
Amen.
Nguvu yoyote yenye inakufunga wewe,
You know, all spirit that is put you in captivity,
oyo misala mabe nyonso ezokale yo, ezokanga yo esika ozali.
all the bad spirit that is blocking you wherever you are,
Toza na mutu moko,
we have one person.
toza na elombe moko,
We have a person.
toza na papa moko.
We have one papa.
Alobi benganga kaka,
He said that just call me.
benga na kombo na ngai,
Call on my name.
nasilisa makambo.
I'm going to finish everything.
Amena.
Amen.
Kila kitu kiko kawaida chini ya uweza wake.
You know, everything is simple under him.
Kanisa la Mungu, acha kujipigania.
You know, Church of God, stop fighting for you.
Tuko na wakutupigania,
We have somebody who's fighting for us.
tuko na mwenye nguvu.
We have a powerful man.
Sasa uniite tu,
He said that just call upon me and I will finish all the problems.
nitamaliza ile maneno. Amena, amena.
Amen. Amen.
Ule ambaye hajawahi kushinda,
The one who never fell.
sema Kitetela tunamuita pandasha,
In Kitetela we call him Pandashala.
yaani mtu mwenye hawezi kushindwa.
The one who can't be fell.
Kila vita atapigana anapasha kuwa mshindi.
In every battle that is fighting, he's a winner.
Na mtu hawezi kuitwa ile jina, mwanadamu hawezi kuitwa
And a human being cannot be called that name Pandashala.
no.
No.
Huyu ukimpiga huyu, huyu naye atakuya kukupiga.
Because you know, you can win this one, but this one will win of you.
Amen.
Amen.
Sasa kipanda shara chako kiko wapi?
So where is your Pandashala?
Amen.
Amen.
Leo hii tuko na Putino.
Today we have Putino.
Putino iko naogopesha bwana wa hapo.
Putino is making scared even our Bwana Mkubwa.
Sasa huyu baba si ndio anaonekana panda shara wa watu wengine.
You know, our Bwana Mkubwa, you know our Bwana Mkubwa.
Yes. Sasa
He's looking like our Pandashala. Pandashala for others.
lakini huyu baba Putin anakuya sasa.
But this guy Putino is coming.
Sasa okay, mwenye anataka tupambane.
And he's saying, really, if you want, let us fight.
Sasa hapa nao wanaanza kuogopa sasa, kumwatakia ule tuwaze kwanza, tuangalie kwanza. Sasa wewe nguvu zako
And our Bwana Mkubwa here said, before attacking him, we have to be careful, we have to check first.
Oh, negotiation, negotiation.
Or going to negotiation.
Ehe, unafungishwa kinywa.
It seems that they block. They put a lock on your mouth.
Hauwezi kujiinua mbele ya wengine.
It seems that you can't lift you up from other people's.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu wanaonekana
People, they been seen.
waliokufa miaka mingi wakafufuka
Those people who passed away for many years, they've been raised up by the power of Jesus Christ.
kwa uwezo wa nguvu ya Yesu Kristo. Sikia, wakati kabla ya kufufuka kwake,
Before his resurrection,
hapo angali wanamuingiza ndani ya kaburi.
when they just put his body in the graveyard,
Watu wengine wakaenda kwa mkubwa,
and other people, they just go to the leaders.
wakamwambia se mkubwa, si tunajua kama, wakamuita mjanja. Ule mjanja alisema kama baada ya siku 3 nitafufuka.
You know, they call him smart. They said, the smart guy said after 3 days, he will be raised up.
Sasa si tunaomba utupatie walinzi wenye wataenda kulinda ile kaburi.
And now what we are asking you only, just give us God so that they can take care of the place.
Na lengo letu sie hatutaki, si tunajua kama aliisha kufa hawezi kufufuka. Lengo letu ni kwamba wanafunzi wake wasikuye kumuiba bakakuye kutuambia se alifufukaka. Si tunataka tulinde.
And you know, our project is to know that he passed and he passed. We don't want to see him be live or raised up. But you know, maybe his disciples, they can come and see the body, and they will say that he raised up from the dead people.
Watu waliwazia kama wakati atakuya kusema se alifufuka maana yake hataonekanaga tena. Ndio maana walisema tunaenda kuchunga kaburi juu basikue kumuiba.
You know, people, they've been thinking that maybe since he said that he will raise up from the dead people after 3 days, that he will not be appear again to people. And that's why they send the guards so that people should not come and see his body.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha tuseme kama Mungu anasema neno,
But let us say this. When God say a word,
nani wa kulizuia?
who is going to block the word? Nobody.
Nani mwenye atazuia chenye Mungu anasema?
Who is going to block what God said?
Ule mkubwa akasema, muko na maaskari wenye nguvu, wenye wanajua ujuzi, wenye hawalalake usiku, mkamate gisi mwezavyo mwende mchunge.
And the leader said, hey, you have a strong army, strong guard. They don't sleep. They know how to do their work. Get them so that they can be put over there.
Cha ajabu ni kwamba
But what was a surprise,
hata kama walikuwa pale,
even if they were there,
hawakuzuia mapenzi ya Mungu.
they didn't block the will of God.
Hata wakiwa walikuwa pale,
Even if they were there,
saa ya Mungu ilipotimia,
but when it was God's time,
Mungu alitimiza.
God makes sure everything is okay.
Acha nikwambie wewe mwenye unanisikia leo,
Let me tell you to the one who's listening to me,
hata kuko watu wenye nguvu wanakuzunguka,
even if there is a lot of people, strong people who are
hata kuko mapepo wachafu wachawi wanasema, walisema tunafunga hivi, huyu mtu hatafanikiwaka.
even if there is witch people, there is demon that is said that the block you are going to be successful.
Hata watasema sema huyu mtu maisha yake atakufaka maskini,
Even if they say that in your life we die poor, don't be afraid.
usiogope. Saa ya Mungu ikitimia,
Because when God's time is,
saa ya Mungu ikitimia,
the time of God, when it's set up,
kila kitu kitakuwa kubonerea.
everything will be at your success.
Amen.
Amen.
Hauna watoto, utapata watoto.
You don't have kids, you have kids.
Hauna mume, utapata mume.
You don't have a husband, you have a husband.
Hauna mke, Utapata mke.
You don't have a woman, you get a wife.
Hauna biashara, itaendelea.
You don't have business, but God will give you business.
Hauna ujira, Mungu atakupa ujira.
You don't have any financial, God will give you financial.
Haleluya.
Amen.
Saa ya Mungu
Because the time of God,
hakuna mwenye atazuia.
nobody will stop it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mafundisho ya kukufa kwa Yesu inatufunza vitu vingi sana.
You know, the teaching of Jesus Christ being dying, it teaches us a lot of things.
Amen.
Amen.
Amefufuka, anafufuka na kila kitu.
Now he raised up, and he raised up with everything.
Wakati alifufuka,
When he rose up,
kwa mwenye anasoma asome 28.
28. 28.
Mathayo 28 1 jusqu'à 6.
28, 1 to 6 say, the day after the Sabbath day was the first day of the week. That day at dawn, Mary Magdalene and other woman named Mary went to look at the tomb. Suddenly, an angel of the Lord came from the sky, and there was a huge earthquake. The angel went to the tomb and rolled the stone away from the entrance. Then he sat on top of the stone. The angel was shining as bright as lightning. His clothes were as white as snow. The soldiers guarding the tomb were very afraid of the angel. They shook with fear and then became like dead men. The angel said to the woman, "Don't be afraid. I know you are looking for Jesus, the one who was killed on the cross. 6. But he's not here. He has risen from the dead. As he has said he would come and see the place where his body was. And go quickly and tell his followers, Jesus has risen from death. He's going into Galilee and will be there before you. You will see him there. Then the angel said, "Now I have told you." So the women left the tomb quickly. They were afraid, but they were also very happy. They ran to tell his followers what happened. Suddenly, Jesus was there in front of them. He said, "Hello." The woman went to him and holding on his feet, worshipped him. Then Jesus said to them, "Don't be afraid. Go tell my followers, go to Galilee, they will see me there." Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu amefufuka.
Jesus Christ has risen.
Hata kama kulikuwa walinzi
Even if there were gods and different arms,
na masilaha mbalimbali, wakati alifufuka, wakati wa Mungu ilipofika,
but when he raised up, when the time of God was set up,
jiwe nzito haikuzuia.
you know the big stone that was there could not stop him to break up.
Askari hawakuweza kuzuia.
You know, even the soldiers should not stop that.
Watu na machuki yao hawakuzuia Yesu kufufuka.
You know, people with their heart, they shouldn't stop Jesus Christ to rise up.
Amena.
Amen.
Amefufuka.
He has risen.
Na cha ajabu ni kwamba
And what is so marvelous,
sio kwamba wakati alikufa, wakati alifufuka, alifufuka na ile ile nguo ya buchafu yenye walimzika nayo.
the marvelous thing doesn't that the time he has risen, he didn't risen that the same clothes, the dirty one.
Alikuya Yenye kung'aa, meupe kama theluji.
That was shining, shining as white as snow.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Kama mnaniona ninapendeza,
If you just look at me, I'm looking good.
kwa sababu Yesu amefufuka.
It's because Christ has risen.
Amena, kwa sababu Yesu anafufuka.
Amen. It's because Christ has risen.
Yes. Amena, amena.
Amen. Amen.
Yeah, inabidi tujitape ndani ya Yesu.
We must be proud in Jesus Christ.
Kama utakatala kazi yako,
If you are going to say no, it's your problem.
mie ninapasha jitapa ndani ya Yesu.
Yeah, I have to be proud in Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amefufuka Yesu Kristo.
He has risen.
Wakati anafufuka
When he was raised,
anasema imekwisha,
and he said, it has been done.
hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
Nothing is impossible to God.
Mahitaji yako yanajibiwa.
You know your request now, you got response.
Kila tatizo ambalo unakuwa nalo liko,
Every problem that you have now is simple.
mwite Yesu
Just call Jesus Christ.
katika vita vyako,
In your battle,
mwite Yesu
call upon his name, and he will fight for you.
na atakupigania. Wakati anafufuka
When he was raised up, and why he said this, I have given authority
ndo alisema hivi, ninapewa mamlaka duniani na mbinguni.
in earth and in the heaven.
Na hiyo mamlaka ametupatia,
And all the power he has given to us.
ametupatia mamlaka.
He has given us power.
Amena, ametupatia mamlaka.
Amen. He has given us power.
Tuna mamlaka, una mamlaka, wewe una mamlaka, wewe una mamlaka.
We have power. You have power. You have power. You have power.
Usijione chini, usijione chini, wewe una mamlaka.
Don't look yourself that you are down because you have power.
Tumikisha mamlaka yako.
Use the power that you have.
Dunia gisi inainuka katika mabaya,
The way that the earth now is grow up in bad things,
inabidi na wewe tumikisha mamlaka yako,
you are supposed to use your power
alafu upigane na dunia
so that you can against the world
na umuone Mungu wako.
and you can see the God, our God.
Nini inakufunga usifufuke?
What is blocking you so that you should not raise up?
Nini inakufunga juu usifufuke na Yesu?
What is blocking you so that you should not raise up with Christ?
Shida yoyote
Problems
haiwezi kukufunga.
should not block you.
Itakufunga kama hauna imani.
It will block you if you don't have faith.
Itakufunga kama hawaamini ninayokuambia.
It block you if you're not believing what I'm telling you.
Kama Yesu alifufuka ndani yako,
If really Christ has risen in your life, you have power.
unayo mamlaka. Amen.
Amen.
Na kuamuru kutumikisha hizo nguvu
And now I command you to use that power in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Amen.